DW Habari za Ulimwengu.
Tuanze kwanza na muktasari wa habari hizo. Msomaji ni mie John Juma. Rais wa Marekani Joe Biden atahadharisha kuwa Urusi inazingatia kutumia zana za kemikali. Shirika la Human Rights Watch laihimiza Uganda kufunga vituo vinavyotumiwa kuwatesa watu. Na mawaziri wa nchi za Kiislamu wakutana Islamabad, Pakistan kuridhia zaidi ya maazimio 100. Habari kamili. Kiev. Jeshi la Ukraine limeutahadharisha umma kuhusu mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundo mbinu mnamo wakati rais wa Marekani Joe Biden ametoa tahadhari kali kwamba Urusi inazingatia kutumia zana za kemikali. Vikosi vya Urusi vimeshindwa kukamata miji muhimu wiki 4 tangu vilipovamia Ukraine, hali ambayo imewapelekea kufanya mashambulizi ya angani na kutumia zana nzito kuharibu makazi ya watu. Kupitia taarifa, jeshi la Ukraine limesema vikosi vya Urusi vilitarajiwa kuendeleza mashambulizi dhidi ya miundo mbinu muhimu. Biden amesema madai ya uongo ya Urusi kwamba Ukraine ilikuwa na zana za kemikali na kibiolojia yanaonyesha Rais Vladimir Putin yuko katika hali ngumu na anazingatia kutumia silaha kama hizo.
They're also suggesting that Ukraine
Wanadai kuwa Ukraine ina silaha za kemikali na za kibiolojia.
chemical weapons in Ukraine.
Hiyo ni ishara bayana kwamba Urusi inazingatia kutumia zana hizo.
That's a clear sign he's considering using those weapons.
Ilishawahi kutumia zana za kemikali zamani, na tuchukue tahadhari kuhusu kitakachotokea.
He's already used chemical weapons in the past, and we should be careful what about.
Putin anajua kuwa atakabiliwa na adhabu kali kwa sababu ushirikiano wa NATO ni imara, lakini kitisho ni dhahiri.
He knows there'll be severe consequences because of the United NATO front. But the point is, it's real.
Biden pia amewataka wakuu wa biashara kuimarisha ulinzi dhidi ya mashambulizi ya mitandao, huku akitahadharisha kuwa Urusi inatarajiwa kufanya udukuzi kulipiza kisasi kufuatia hatua za Marekani dhidi yake kutokana na vita nchini Ukraine. Brussels. Viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kukubaliana wiki hii katika mkutano wao wa kilele kununua gesi pamoja na hidrojeni kabla ya msimu ujao wa baridi. Hayo ni kulingana na mkataba wa awali wa azimio lao kuelekea mkutano huo. Urusi ndiyo huongoza katika kusafirisha gesi yake barani Ulaya, lakini kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine, nchi kadhaa zimepiga marufuku gesi yake na kuchochea mgogoro wa mafuta, huku bei ya bidhaa hizo ikipanda maradufu. Mwaka uliopita, Kamisheni ya Umoja wa Ulaya ilipendekeza mfumo wa kimkakati kwa wanachama wake kununua gesi kwa pamoja na kujaza hifadhi yao. Baadhi ya wanachama wake kama Uhispania ilitaja pendekezo hilo kama tahadhari dhidi ya hali zinazotatiza upatikanaji wa bidhaa hiyo. Umoja wa Ulaya umesema utasaidia nchi kuanza ununuzi huo wa pamoja kuanzia mwaka huu na unatarajia kuweka sheria zinazohitaji nchi wanachama kujaza hifadhi ya gesi hadi asilimia 90 kila mwaka kabla msimu wa baridi. Kwa sasa hifadhi ya Umoja wa Ulaya ina asilimia 26 pekee ya gesi. Kampala. Serikali ya Uganda ni sharti iache kutumia vituo vya kuwashikilia washukiwa kinyume cha sheria kama silaha dhidi ya wakosoaji wa serikali na ifunge vituo hivyo. Wito huo umetolewa na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch kwenye ripoti yake iliyochapishwa leo ambayo imeainisha visa vilivyokithiri vya mateso katika vituo hivyo. Ripoti hiyo imejumuisha mahojiano ya watu 51 wakiwemo watu 34 ambao ni wafungwa wa jasusi na maafisa wengine wa usalama wa Uganda kati ya Aprili mwaka 2019 hadi Novemba mwaka 2021. Kulingana na ripoti hiyo, misako ilifikia kilele miezi miwili kabla ya uchaguzi mkuu uliofanyika Januari mwaka 2021. Viongozi wa upinzani, waandamanaji na wakosoaji wa serikali walikamatwa kinyume cha sheria, wakawekwa kizuizini na wengine walitoweshwa kwa lazima. Human Rights Watch imesema hadi leo baadhi ya watu waliokamatwa hawajulikani waliko tangu uchaguzi huo ulipofanyika, ambapo Rais Yoweri Museveni ambaye ameiongoza nchi hiyo kwa mkono wa chuma tangu mwaka 1986 alishinda tena. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Pokrov, Urusi. Mahakama moja nchini Urusi imemkuta na hatia ya makosa ya ufujaji fedha Alexei Navalny, mfungwa ambaye ni mkosoaji wa serikali ya Vladimir Putin. Mwandishi habari wa shirika la AFP amesema hatua hiyo ya mahakama inaweza kurefusha pakubwa kifungo cha Navalny gerezani.
Kulingana na mwandishi huyo, Jaji Margarita Kotova amesema Navalny alishiriki ufisadi ambao ni wizi wa mali kutumia shirika. Navalny alifungwa jela mwaka uliopita kufuatia mashtaka ya zamani ya ufisadi. Tukio hilo lilijiri baada ya shambulizi dhidi yake kwa njia ya sumu ambapo alidai ilikuwa njama ya serikali ya Urusi. Wachunguzi wa Urusi walimtuhumu Navalny kwa kuiba mamilioni ya dola na kuzitumia kwa manufaa yake binafsi, fedha zilizotolewa kama misaada kwa mashirika yake ya kisiasa. Islamabad. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi za Kiislamu wameanza mkutano wao leo mjini Islamabad nchini Pakistan. Viongozi wa nchi hizo chini ya muungano wa OIC wanakutana wakiwa na ajenda inayolenga kuidhinisha zaidi ya maazimio 100 ikiwemo msaada wa kifedha kwa Afghanistan na msaada kwa Wapalestina na Kashmir. Mkutano huo pia unahudhuriwa na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi, licha ya Beijing kukosolewa kuhusu matendo yake kwa Waislamu katika mkoa wake wa Xinjiang. Kauli mbiu ya mkutano huo wa OIC ni kushirikiana kwa umoja, haki na ustawi. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan anayekabiliwa na changamoto kubwa zaidi dhidi ya utawala wake tangu alipochukua uongozi Agosti mwaka 2018 anatarajiwa kutoa hotuba kuu. Khan anaonekana kupoteza uungwaji mkono wa vyama viwili kongwe vilivyomsaidia kuibuka mshindi na vilevile anaonekana labda kupoteza uungwaji mkono wa jeshi. Na hatimaye Washington. Makubaliano ya kufufua mkataba wa nyuklia wa Iran yanapoendelea kusakwa, Marekani imesema ipo tayari kufanya maamuzi magumu ili kufanikisha makubaliano hayo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani Ned Price amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari, lakini akasema hawezi kutoa maelezo zaidi kuhusu masuala tete yaliyosalia kwenye mazungumzo hayo ambayo yamedumu kwa miezi 11 sasa. Mazungumzo hayo yanalenga kufufua mkataba wa kimataifa wa mwaka 2015 unaodhamiria kuizuia Iran kumiliki zana za nyuklia. Kulingana na duru, Iran inasisitiza kupewa hakikisho za kiuchumi endapo tawala zijazo za Marekani zitabadili msimamo na ziiondoe Marekani kwenye mkataba huo kama alivyofanya rais wa zamani Donald Trump mnamo mwaka 2018. Mwisho wa habari za Afrika.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, mchana wa leo, kati ya ripoti tutakazokuletea ni pamoja na Ukraine imeonya kuhusu mashambulizi zaidi ya makombora ya Urusi dhidi ya miundombinu muhimu. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya maji, asilimia 15 ya Wakenya milioni 53 wanategemea vyanzo vya maji kutoka kwenye madimbwi, visima na mito, huku asilimia 41 wakikosa vyoo kabisa.
Wakati mto umechafuka, sisi tunatumiaga tu hiyo maji vile iko juu, hatuna namna ingine.
Serikali ya Uganda kwa kuendeleza mateso kwa raia ikiwemo kukamatwa, kutoweka na kuzuiliwa bila kufikishwa mahakamani.